It's a huge voting bloc, almost going to 10 million votes. We have got some footage in Western Kenya. We are going to work on it. In the coast, we are doing well. We are going to work on it. In Kalenjin land, the Kipsigis Nation, we are 50-50 with William Ruto. You know, we had an election in Emurua Dikirr. We got 38% of the vote without me stepping there. Yeye amekuja kwa boma yangu amepata 13. Mimi kwake nimepata 38. Na nimemwambia William Ruto, hawa Wakale ni watu wangu, tutagawana na wewe nusu bin nusu. Nitakuachia 50 kwa sababu wewe ni mzee, usiaibike sana. I don't want to kuchukua beyond 50. So William Ruto, tukubaliane kwa Wakale ni watu wangu. Mimi nilikusaidia ukakuwa rais, wakanipenda, na nimewaambia wanirudishie mkono, lakini kwa sababu wewe ni mtu ya nyumbani, wasikunyang'anye kila kitu. Wewe na mimi, because tulikuwa kitu kimoja, you take half, I take half. It's fair. Is it not fair? Is it not fair? Yeah. Lakini Mlimani, I give you nothing because wewe tulikupatia sahani ya chakula ukakojolea, si ndio? Si huyu William Ruto tulimsupport, we supported him. Kuna pesa alitupatia, tulimpenda tu bure. We give him 87% of our vote. Kufika pale akatusaliti, akatugeuka, akatuhangaisha na akatutukana. Kwanza hiyo kututukana hiyo, kuita sisi wa kabila, is what is making us be very firm to teach him a lesson. And I told him when I was in Kajiado, nikamwambia William Ruto, next year I'll teach you politics. Sasa hata next year bado nimeanza, sijaanza. Yeah, I'll teach you politics. And I am saying, pahali William Ruto ametukosea kabisa, hata kama alitusaliti na akafuta watoto wetu kazi kwa KRA, kwa polisi, kwa jeshi, Kenya Port Authority, kila pahali, akasema watu wetu wasilipe pending bills. Ile pahali ametukosea kabisa, one ni kuua watoto wa Gen Z. Number two ni kutuma polisi na wahuni kumavamia makanisa yetu, attacking our churches, because this region we are Christians and we have deep respect for the altar and the sanctuaries. When you and Kipchumba Murkomen decided to form a rogue police unit to attack our churches with guns, that is where you lost it completely. Number three, using Moses Kuria to attack our businesses. Anytime there is a small problem in the country, you take advantage with Kimani Ichung'wah, Moses Kuria, and police and goons and destroy our property. That is why we will not allow you beyond 2%. We cannot beyond 2%. Hata naona Methu anakataa hiyo 2%. Tumwachie ngapi? Moja. Yeah? And I can tell you, I want somebody to study the history of this region wakati ya Moi. 1992, hakuna constituency isipokuwa Juja then alifikisha 1000 votes. Hapa Mathira hii alipata 800. Na mtu ya KANU Mzee Kogoro akapata 8,000. Just what has happened in Olkalou. Hiyo kura ni ya Mchina. Kama ingekuwa ni William Ruto angepata 10% ya hiyo 500. Kogoro alikuwa anapata 8000 here. Moi anapata 800. Kamotho akisimama na KANU pale Mathio, hata Kangema anapata 7000, Moi anapata 700. Kamotho akakatiwa his own constituency inaitwa Mathioya, akapata 13,000, Moi akapata 900. I want to tell you to go and tell our people when you go back home that I'll be offended as your leader if William Ruto gets more than 1,000 votes in any constituency in our region. I'll be offended. There is no way he can send goons and police to attack our churches and then get 1,000 votes. Tutakuwa sisi ni watu wajinga.
Mtu ametumana kanisani Witima, Kariobangi, Mwiki kuvamia kanisa ya Kristo, alafu watu watoke nyumbani wampigie kura, tutakuwa sisi ni watu wajinga. I'll allow him a few votes in Ruiru, maybe, kwa sababu tumechangana hapo kidogo, 2,000, 3,000 hapo Ruiru, hapo Juja 2000 sawa, eh? Hamutaki hapo Kiambaa Gachie hapo kwa hamutaki atoke na 1,000 bas, mimi nimekubali. Now the work you must now start doing, what Senator Methu and Wanjiku Muhia under my guidance did in Olkalou, you must start early preparation for voter protection. Hatutaki hiyo kazi tufanye dakika ya mwisho. Mwanze saa hii, ile kituo kikubwa mwanze kutayarisha vijana 500 wale watachunga kura yetu pale siku ya uchaguzi. Kituo ya katikati 300 na ile dogo 200. Na hao vijana vile tulifanya in Olkalou zamani, we used to do it the other way round. We used to allow the women and the elderly to vote, and then the young men vote later. We have now changed because of the kind of man we are dealing with. We are dealing, I heard Methu yesterday saying, with a dangerous animal last night, and I agree with the Methu. We are dealing with a very vicious man who has every intention to cause violence to retain power. So as you plan, because you must start planning, vijana ndio watapiga kura kwanza, waingie 4 a.m., wapige laini, 6 ikifunguliwa, within 30 minutes all the young people between 18 and 35 wapige kura. Wakimaliza, wamama wote wapige. Wakimaliza, wazee wapige. Wakimaliza, wale between 35 and 55 wapige. Then wamama wote na wazee 60 years and above waende nyumbani. Everybody else 59 years and 11 months, si ndio? Wabaki wapi? Pale. Na wale wamama wako na watoto na wale who are expectant from 4 months kwenda mbele, hii ya mwezi 4 kwenda chini wabaki, si ndio? Because unajua I learned, nilikuwa nimesema Olkalou wamama waende nyumbani, walikataa. Wamama wenyewe ndio walikuwa pale. So we have now accepted in this mountain the women are part of our defense force. Yeah, we have accepted. So only those who are 4 months pregnant and above are exempted. Ile pregnancy ya mwezi 2, mwezi 1, ile ya siku 3, siku 4 wakae pale. I'm telling you. So hiyo ndio kazi mtaenda, mtafanya hiyo kazi na tuanze mapema. You start in every meeting sensitizing voters on voter protection. That voting itself is not enough. And that day, nimesikia huyu SG wangu akisema, I've started learning from him and I'm very happy. Ati itakuwa democracy day. Ati wago no wago. It's a day for voting and nothing else. And there are only two meals. Breakfast ya saa 10 and dinner after the results. Mambo ya lunch hakuna. So that we guard our vote. Hiyo mtafanya? Hiyo mtafanya? Finally tumesema mambo ya goons, we are not going to allow anymore. It's too much. Huyu Murkomen ametusukuma kwa ukuta. You must now get organized so that our young people protect our women. Our young people protect our children. Our young people protect the elderly. Our young people protect our churches. Our young people protect their leaders.
And our young people protect their businesses and protect our meetings. And that is the role young people play in any community. That is their role. And I want to thank the young people of Olkalou. Wewe Kipchumba, Minister for Goonism and Coordination of State Terror, because that is what you are. I have heard you say that Kalau was peaceful. As you speak, two men are dead. Umetuma wahuni na wabunge wetu. Kimani Ichung'wah was the financier. The implementers, Kawanjiku. Magari alituma na mwenyewe he was there personally supervising. Huyu one wa Muratha ametoka mambo ya kukata keki, ameingia mambo ya goonism. Eh? Huyu mama ya Bahati anaitwa Irene Njoki na Bwana Gikaria. Of course Moses Kuria ndio mwenye kutafuta goons. Then of course Faith Gitau, Kwenya, Muchira na yule mjumbe wa Ndaragwa. Nimesikia Methu akisema asiitwe Gachagua tena. Akuwa akiitwa ile mjumbe ya Ndaragwa. Kiunjuri ni msaliti wa jamii yetu. Na nimekuja kusikia pia kuna chama moja ilikuwa pale najifanya ni ya upinzani. Walipewa 10 million na Mwangi Kiunjuri wapunguze kura yetu. Lakini wananchi wameruka hiyo maneno. So hawa watu, Murkomen unasema unataka ushahidi. Two people are dead. What more evidence do you want? The NTV last night, and I want to thank them. Yeah. Murkomen, if you want evidence, why are you asking us? Get that clip from NTV. And those police goons are the same who are in Witima. We gave their names to Douglas Kanja. No action has ever been taken. So when you tell the people of Kenya that the DCI is investigating, first give us a report on Witima. It happened a year ago. Huyu msichana ya hapa Murang'a, hata nimeona akinipigia simu hapa saa hii. Sasa unajua, sasa hata sijui mimi, I don't know what will happen because hii watu ya Kasongo wananisumbua na masimu. They are really disturbing me. Sasa hata huyu mjumbe wangu hapa ya Mathira on Monday before we voted on Wednesday, on Thursday alitumia mimi message. Hapana, kuna wacha tujue hii wasimu na kawa nafikiria nini. Akaniambia, oh, mimi nilikuwa mtu yako, ukaambiwa mimi si mtu mzuri. Oh, sijui ukanigeuka, ndio mimi nikaenda kwa Ruto. Hata hapa Olkalou unadanganywa na akina Methu. Wamebadilisha hii uchaguzi, instead of fighting candidate against candidate, they are fighting William Ruto, and therefore they have lost it. So when you lose on Thursday, ukuja utafuta William Ruto. Hiyo kijana alituma message. So mimi naangalia tu na nyamaza. Because mimi nilijua hiyo strategy ya kupigana na Ruto ndio yenyewe. Because the election was between William Ruto and the community. Methu and team wa Muhia, they could not fight Muchina. Muchina is our son. So we were fighting the enemy. So nikajua hii kijana amepotea. So kijana jana ameniandikia message. Anasema you won. Lakini you intimidated our people. Sasa wewe usikuwe mkali sana kwa Ruto, kuwa kama Raila, mnaweza patana huko mbele. So mimi nikaona because hii kijana ni ya nyumbani, let me advise him. I almost nikafikiria nimwandikie, I thought about it. Kamwandikia. Kamwambia welcome. I don't know whether you live in this mountain. Because if you lived in this mountain, you would know that fellow you are calling WSR is a problem. But you don't seem to understand. My advice as somebody from here is simple. For the remaining time, Get as much as you can from William Ruto and don't spend it on politics. Hata ile mshahara yako usitumie, itakusaidia mbele kuanza biashara. Na nikamwambia, as long as you and your wife Betty don't use the wrong police officers to kill me before then, I'll make sure you don't get more than 500 votes in this Mathira. Na nikamwambia kwa sababu ya bibi yako, because of gender, nitamkubalia 3,000. Nikawachia hapo. Nasikia? So hii watu ya Kasongo wananisumbua, wanatafuta njia ya kurudi nyumbani. My message is one. My message is one. Mkinikubalia, mimi ni kiongozi wa jamii. Mimi shida yangu ni William Ruto. Sina shida na mtu yeyote. Unless you are attacking us. Wewe mkitaka kurudi nyumbani, muache maneno ya goons, muache maneno ya kuletea watu wetu maharagwe. Hamtaki watu warudi nyumbani? Eh? Hamtaki? Mimi naomba tu. You don't want them. Sasa wataenda wapi? Ni watoto wetu. Eh? Atuende wapi? Sasa what do we do now? Eh? Atuende Sugoi? But they are our sons and daughters. Eh? Mumekataa? Mumekataa? Lakini hii watu ni watu ya mlima, wataenda wapi? Eh? Hamtaki hawa? Haya, haya. Ombi la pili, ombi la pili, I think mtakubali. Ombi la pili, hiyo mkikubali nitafurahi. Mimi nimeona jana huyu Kindiki ametoa statement na imenifurahisha, na tunasema Kindiki bad as he is ni mtu ya yesa, hajielewi, lakini siku alikuwa interior hakulete goons kupiga sisi kama huyu Murkomen wa mwega shiro ta mwega murushiro take. At least Kindiki hata kama ni yesa aliua Gen Z. Sasa jana amesema ya kwamba mlima ni moja na isigawanywe. I think for whatever it is worth, Professor, there you are right. Because the only way Ruto can come back as president is only if the mountain vote is divided. Because this is one vote that is against him 100%. Wale watu walikuwa na mimi tukapigia Ruto 3.8 million. Tuko pamoja. Wale Rais Uhuru Kenyatta aliongoza 1.2 million wakapigia Raila, we are together. Wale 1.6 hawakutaka Raila, hawakutaka Ruto. And by the way, those are the ones who are right. Hawa. Kwa hii group yote mbili, mimi na watu yangu 3.8 tulikuwa tumepotea. My elder brother Uhuru Kenyatta and 1.2 alikuwa pia amepotea. Ile group 1.6 ilisema Ruto ni mbaya na Raila ni mbaya, those were right. Ile group sasa 1.6, we are together. That is 6.6. Then tunaongeza wale wamejiandikisha. If the mountain is not divided, tukiongeza our cousins from Ukambani, tuongeze our cousins from Kisii, tuongeze mashemeji yetu wa Maa, tuongeze our cousins from Coast, tuongeze wa Mulembe, tuongeze wale Waluo Nyanza wamekataa mambo ya Oburu na ndio wengi. Huyu jamaa tutagonga yeye na 15 16 million. So, but the formula for this man to go home, the bare minimum is one Solid, united mountain vote. So we cannot, and I want to promise the people of this country, other Kenyans, the mountain people and I are to blame for the problems in this country. Against the advice of Uhuru Kenyatta, against the stand of all other Kenyans, it is we, the mountain people, who made it possible for this man to become president. So as Kenyans suffer, I want to promise the rest of the country that we have a responsibility as the mountain people to help Kenyans correct that situation. And our promise to the rest of Kenyans is that our vote will not be divided. It will be one. We'll have 98% voter turnout and will protect the vote. So, saa ile Professor Kindiki amesema mlima ikuwe moja, if he is genuine, aende aite Ruku amwambie awache hiyo maneno ya kusema Mount Kenya, Mount Kenya East and West. Lakini mimi kwa sababu najua hii Ruto, mimi namjua huyu Professor Kindiki ni mtoto wetu, anapanga.